Malengo ya serikali ya kuwawezesha Watanzania, wananchi wa wilaya Lushoto na Korogwe, kata za jirani, kuendelea kulima chai kiwapatie manufaa yanarudi pale pale tena. Kwa leo hii nimekuja kuwaambia tu kwamba kiwanda kishachukuliwa na serikali kutoka Januari mwaka 2017 baada ya kuwa tumeleta wataalamu kuona, kuona na kuona. Hapa juzi tulileta timu ya kuja kukagua kiwanda hiki. Je, mashine zipi nzima, zipi mbovu? Je, tuna madeni gani hapo? Naambiwa kuna wafanyakazi wanadai, tumewatambua, tumeshapata thamani ya kiwanda kizima na madeni ya kila kitu ni bilioni 4 na milioni 400. Na sasa tumekuja kuwaambia kiwanda ni cha serikali, na ndio kwa sababu nimekuja na waziri, nimekuja na naibu katibu mkuu injinia, nimekuja na mkuu wa masoko hapa na maafisa wengine wako hapa. Yule meneja upo? Aliyokuwa meneja huyu anajua mashine zile ipi nzuri ipi mbovu, huyu atawasaidia hawa. Waziri atoki, mimi naondoka na mwacha waziri anaratibu kuanzia moja. Hapa leo sitaki kusikia kitu kinaitwa Utega. Utega uendelee huko, hiyo ni NGO. Hiyo ni NGO, waache waendelee na shughuli zao mahakamani, hao waendelee. Wananchi mko salama. Wewe kama mwana Utega subiri huko, lakini kama ni mkulima njoo huku. Kama ni mwana Utega nenda huko kwenye kesi, mtamaliza huko wewe, lakini kama wewe ni mkulima njoo hapa kama mkulima. Na kwa kuwa naibu katibu mkuu wa kilimo huko hapa, kuanzia leo fanya survey ya maeneo haya yote, unda AMCOS, vyama vya msingi vya chai vilivyo kwenye maeneo, tujue tutakuwa na AMCOS ngapi, ili tuje tuunde mwamvuli mkubwa unaitwa Union ya chai iliyoko huku wilaya ya Lushoto. Na sasa wakulima, kila unayelima chai utawajibika kwa AMCOS yako au chama cha msingi kwenye eneo lako, lakini pia mtakuwa mmeunda ushirika wenu mkubwa wa chai. Ndipo sasa tunaunganisha na bodi, na mkurugenzi wa bodi yuko hapa, mrajisi wa mkoa wa ushirika yuko hapa. Tunaunda ushirika chini ya Wizara ya Kilimo na sio NGO, jeshi la kwenye mambo ya ndani. Hiyo vitu havipo. Kwa wananchi, kila mmoja ajipange kulima chai. Nimepita kutoka Soni, nimekuta chai imeingia msituni. Nilimuuliza mkuu wa mkoa, mbona sioni chai? Akaniambia ipo. Ipi? Hiyo, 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 hiyo. Kweli. Nimekuta matuta matuta yapo. Na iona hata ile pale imehudhunika hudhunika. Nendeni mkalime chai wananchi. Zao lenu ni miongoni mwa mazao ya kimkakati. Kiwanda hiki wataalamu wanabaki hapa. Wataalamu mkitaka kuungurumisha leo, ungurumisheni kiwanda tujue wapi pazima, wapi pabovu. Washa injini, fungua milango yote iliyofungwa fungwa ile, pabaki wazi tuone kama magari mazima, kama mabovu, matrekta mazima tuyajue. Na huku wakulima wanaanza kuratibiwa. Katibu mkuu wa kilimo, mrajisi wako wa ushirika aanze kupita vijijini, aanze kuunda zile AMCOS, kama ziko zifufuliwe na wasajiliwe upya, tujue mzee nani, nani ana shamba la ukubwa gani, wako wangapi, ili tuanze kuwahudumia. Maafisa kilimo tumewaleta huko huko.